Karibu tena kwenye somo la siku ya leo, ambapo leo ninaenda kuwa na kushirikisha vitu vitatu ambavyo hupasi kujadiliana na watu. Mara nyingi sana huwa tuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunajadiliana na watu, tunaongea, tunapiga story na watu, lakini kuna vitu vitatu ambavyo haupaswi kujadiliana na watu. Kitu cha kwanza ni kuhusu afya yako. Usijadiliane na watu kuhusu afya yako, kwamba afya yako ikoje, na hasa pale unapokuwa labda sijui unaumwa au unajisikia vibaya. Mara nyingi sana utakapowaambia watu kuhusu afya yako, watakachoishia tu kuambia ni kuonea huruma, yani kuonea huruma, kupa pole basi, lakini hakuna kitu kikubwa sana ambacho watafanya. Pengine kama wewe unapenda kuonewa huruma, basi unaweza ukaendelea tu kuambia watu, lakini ni vizuri sana usijadiliane na watu kuhusu afya yako. Mtu pekee ambaye unaweza ukajadiliana naye kuhusu afya yako ni daktari au mtaalamu wa afya na pengine ndugu zako wa karibu, hasa wanafamilia basi. Lakini usipende kwenda, yani kila mtu unayekutana naye, jamani mimi niko hivi, afya yangu iko hivi, jamani mimi afya yangu sijui imekuwaje. Hapana, inakuwa sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo swala la afya usijadili sana na watu, na wala ujenge mazoea ya kuwa unajadiliana na watu kuhusiana na swala la afya yako. Kitu cha pili ambacho hupaswi kujadiliana na watu ni kuhusiana na fedha au kipato chako ambacho unaingiza. Watu, sio kila mtu anapaswa kujua unaingiza kiasi gani, na sio kila mtu anapaswa kujua kwamba siku fulani ukiingiza fedha basi ndo hali yako au maisha yako yanakuwa hivi, na usipoingiza fedha maisha yako yanakuwa yamebadilika, yanakuwa katika namna nyingine. Yaani unapaswa kuwa na maisha ambayo ni yako vile vile, uwe na fedha usiwe na fedha, maisha yako hivyo hivyo yani. Kwa hiyo usiwe na mazoea ya kuwa unajadiliana na watu kuhusiana na masuala ya fedha, na utakuta kwamba sio kila mtu atakuwa anapenda wewe umwambie kwamba mwezi huu umeingiza milioni, mwezi uliopita uliingiza sijui milioni ngapi, mwezi unaokuja una matarajio ya kuingiza kiasi gani. Yaani sio kila mtu atakuwa anapenda kusikia hicho kitu. Kwa hiyo linapokuja swala la fedha na swala la kipato ambacho unaingiza, wewe litunze tu kwa ajili yako na usijadiliane na watu, na hili litakuepusha kupata marafiki ambao ni feki, kwa sababu fedha huwa ina tabia, watu wanapojua kwamba wewe una fedha, kunakuwepo na tabia ya kuvuta wale marafiki ambao ni feki, na hao wanakuja kwako pale ambapo wanakuwa wanajua kwamba una fedha, na pale zinapoisha fedha wanaondoka. Kwa hiyo wewe unaweza ukaishia maisha yako kuangalia kwamba kwa nini muda fulani nikiwa na fedha ninavuta marafiki kwangu, lakini pale ambapo nakuwa sina fedha sipati marafiki au wananikimbia. Kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia yako hiyo ya kuwa unawafanya watu wajue kwamba muda huu una fedha na muda huu umepigika, hauna kitu chochote. Kwa hiyo kuanzia leo jenga utaratibu wa kwamba linapokuja swala la fedha haujadiliani na mtu yeyote yule kuhusiana na kipato chako ambacho wewe mwenyewe unaingiza. Swala la tatu ambalo hupaswi kujadiliana na watu ni kuhusiana na mwenendo wa mahusiano yako. Usipende sana kujadiliana na watu kuhusiana na mwenendo wa mahusiano, na hasa pale unapokuwa katika hali ambayo sio nzuri. Sio kila mtu atakupatia ushauri ambao wewe unakufaa kwenye hayo mahusiano yako. Ni vizuri kama upo katika hali ambayo ya sintofahamu, basi muone mtaalamu anaye wa mahusiano aweze kukupa ushauri ambao ni wa kitaalamu, kuliko kuwa unaenda kwa kila mtu unaanza kumwambia bwana, mimi mahusiano yangu yako hivi, bwana huyu yuko hivi, bwana sisi tuko hivi siku hizi. Yaani kiufupi hautapata ushauri ambao utakuja kuufanyia kazi na ushauri ambao utakuwa una manufaa kwako. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vitatu ambavyo haupaswi kwa vyovyote vile kujadiliana na watu, hata kama yani wewe unajiona kwamba upo katika hali labda ambayo iko kwamba labda una hali nzuri kifedha kwa wakati huo, labda ujadiliane na watu washirikishe kwamba una fedha Au afya yako imeenda vibaya iko vizuri, au mahusiano yako yako vibaya yako vizuri. Kwa vyovyote vile, hivi vitatu viache kwa ajili yako na usijadiliane na mtu yeyote kuhusiana na hivi vitu vitatu. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songambele Blog. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya mafunzo mengine ambayo yanaendelea kuja katika chaneli hii hapa ya GODIUS RWEYONGEZA. Asante sana, nikutakie siku njema.